Familia za raia wa Israel walioachiwa kutoka mikononi mwa wapiganaji wa kundi la Hamas lililopo Gaza nchini Palestina zimesema wapendwa wao wamewaeleza mateso waliokuwa wakipitia muda wote walipokuwa mateka. Familia ya mateka Yarden Bibas aliyeachiwa Jumamosi kutoka mikononi mwa Hamas imesema mpendwa wao alikuwa akipitia mateso ya kisaikolojia wakati wote alipokuwa kizuizini chini ya Hamas. Kwa mujibu wa dada yake Yarden, Ofri Bibas-Levy, kaka yake aliachiwa akiwa katika hali mbaya ya kupungua uzito kulikopindukia, jambo ambalo anasema walipomuuliza aliwaeleza kuwa limesababishwa na mateso ya kisaikolojia aliyokuwa akipitia. Yarden pia amesema wakati wote alipokuwa mateka hakuwahi kuona mwanga wa jua kutokana na Hamas kumfungia katika eneo lenye giza muda wote, amesema dada yake. Yarden Bibas alitekwa eneo tofauti na mke wake Shiri Bibas na watoto wao wawili Ariel na Kfir wenye umri wa miaka 4 na 9 wakati wanatekwa. Kfir ndio anadhaniwa kuwa mateka mdogo zaidi aliyekuwa mikononi mwa Hamas katika shambulizi lililofanywa na wapiganaji hao Oktoba 7, 2023. Nanukuu, alipoachiwa neno la kwanza kulizungumza aliuliza yuko wapi Shiri na watoto wangu, alisema Dana Silberman Seaton ambaye ni dada yake Shiri Bibas. Mwisho wa kunukuu. Bibas Levy pia aliiomba Israel na Marekani kuendeleza mazungumzo na Hamas ili kufanikisha kurejeshwa kwa mateka wote wa Israel waliopo Gaza nchini Palestina. Wakati huo, familia ya mateka wa Israeli mwenye asili ya Marekani Keith Siegel mwenye umri wa miaka 65 ambaye naye aliachiwa Jumamosi imesema alitumia muda mwingi akiwa peke yake, upweke ulimtesa, jambo ambalo lilimsababishia changamoto ya kiafya inayoonekana kufanana na sonona. Pia anasema wakati wote ilikuwa vigumu kuona mwanga wa jua unapokuwa mateka wa Hamas, huku akidai kuwa alikuwa akipatiwa chakula kidogo, kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na binti yake alipozungumza na vyombo vya habari akiwa hospitalini jijini Tel Aviv anakopatiwa matibabu. Shir Siegel ambaye ni mtoto wa Siegel anasema baba yake alikuwa akitamani kujua wakati wote ni jambo gani lililotokea eneo la Kibbutz Kfar Aza wakati wa shambulizi la Hamas la Oktoba 7, 2023. Nanukuu, wakati tukiwa naye alihitaji kufahamu sana kilichotokea siku hiyo. Tulikuwa tunapitia orodha ya picha za watu 64 waliotekwa na Hamas. Kwa kweli hadi sasa haamini kama marafiki zake waliuawa na wapiganaji hao. Mwisho wa kunukuu, mtoto huyo wa Siegel ameeleza. Katika hatua nyingine, Aviva Siegel ambaye ni mke wa Keith Siegel aliyetekwa na Hamas na kuachiwa Novemba 2023 alimshukuru Rais Donald Trump wa Marekani kwa kusaidia mazungumzo ya kuachiwa kwa mateka hao, huku akisema anaamini awamu ya pili ya makubaliano hayo itafikiwa. Namnukuu, hatua ngumu kuliko zote iko mbele yetu na tunamwamini sana Trump kwamba atalifanikisha hilo ili kutuponya makovu yetu ya kuwarejesha wapendwa wetu ambao bado wako mikononi mwa Hamas, amesema Aviva, mwisho wa kunukuu. Awamu ya kwanza ya mabadilishano ya mateka na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa kwenye magereza nchini Israel inatarajiwa kuhusisha wiki 6 za mwanzo za makubaliano hayo. Katika mabadilishano hayo, mateka takriban 33 wa Israel wanatarajiwa kuachiwa kwa sharti la raia zaidi ya 2,000 wa Palestina wanaotumikia vifungo kwenye magereza ya Israeli kurejea kwa Wapalestina katika makazi yao yaliyopo kaskazini mwa Gaza, sambamba na kuruhusu misaada ya kibinadamu kuwafikia waathiriwa wa vita hiyo. Israel na Hamas wataanza majadiliano ya awamu ya pili ya makubaliano ya kusitisha mapigano hayo kwa kuwaachia mateka waliosalia na wafungwa waliopo kwenye magereza ya Israel. Hata hivyo, vita hiyo inaweza kurejea mapema Machi 2025 endapo makubaliano ya awamu ya pili hayatofikiwa. Tayari Umoja wa Mataifa yani UN umeripoti kuwa zaidi ya Wapalestina 545,000 wamevuka mpaka wa kusini wakielekea kaskazini mwa Gaza nchini Palestina, eneo ambalo liliharibiwa vibaya na mashambulizi ya jeshi la Israel IDF. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric alivieleza vyombo vya habari Jumatatu kuwa zaidi ya watu 36,000 wameshuhudiwa wakienda na kutoka upande wa kaskazini mwa Gaza nchini Palestina. Katika eneo la kaskazini mwa Gaza, Umoja wa Mataifa imeanzisha kambi tatu za kutoa huduma za kibinadamu ikiwemo iliyopo Beit Hanun, Beit Lahia na Jabalia, kila moja ikiwa na uwezo wa kuhudumia takriban watu 5,000 kwa wakati mmoja. Kutokana na kuridhiwa raia na misaada ya kibinadamu kuingia eneo la Gaza kaskazini, Umoja wa Mataifa imesema bei ya bidhaa imeanza kushuhudiwa ikishuka kwa mujibu wa Dujarric. Mwisho wa kunukuu.
Angalau mtu mmoja kati ya watatu sasa hivi eneo la Gaza kaskazini anaweza kupata chakula. Hata hivyo, jitihada zinafanyika ili kufikia lengo la kuwawezesha raia wote wapate chakula cha uhakika, amesema Dujarric, mwisho wa kunukuu. Wakati hayo yakiendelea, mwanadiplomasia mwandamizi wa Russia Mikhail Bogdanov amekutana na kiongozi wa Hamas kujadiliana naye kuhusiana na dili jipya la makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano na kuachiwa kwa mateka wa Israel wanaoendelea kushikiliwa eneo la Gaza. Bogdanov amefika Gaza kwa lengo la kumshawishi kiongozi wa Hamas Musa Abu Marzouk kuridhia makubaliano ya awamu ya pili ili kutoa fursa kwa mateka wa Israel wanaoendelea kushikiliwa Gaza waachiliwe. Mwanadiplomasia huyo ambaye ni mteule wa Rais Vladimir Putin akishughulikia masuala ya Mashariki ya Kati na Afrika, alifanya mazungumzo hayo yaliyokuwa na ajenda ya uwezekano wa Russia kupeleka misaada ya kibinadamu kwa raia wa Gaza. Baada ya mazungumzo hayo, Wizara ya Mambo ya Nje ya eneo la Gaza ilitoa taarifa kwa umma kuwa mwanadiplomasia huyo na kiongozi wa Hamas walijadiliana kuhusiana na mkakati wa kurejesha huduma za kibinadamu kwa wakazi wa Gaza. Hadi sasa vita ya Israel na Hamas imesababisha vifo vya raia wa Palestina zaidi ya 47,303 huku 111,472 wakijeruhiwa tangu Oktoba 7, 2023. Pia raia takriban 1,139 wa Israel waliuawa nchini Israel wakati wa uvamizi wa Hamas na kusababisha watu zaidi ya 200 kuchukuliwa mateka wakiwemo wanajeshi wa IDF. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya kundi la wapiganaji wa Hamas na dhidi ya serikali ya Israel. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.